So,
Acha tuende sahani kwa nataka nisaidie kiti but acha tuende inside.
Haya. So first and foremost, nataka kuchukua nafasi kuwakaribisha nyinyi wote siku ya leo. Tuko na timu kubwa sana ya kutoka from different places. Nataka nichukue nafasi kwanza kuwakaribisha. Tuko na team, maybe kabla tuanze, tutaanza tuna introduction part of it. Kwa wale ambao walikuwa hawajaijua, mimi naitwa Peter Salasya, MP wa Mumias East Constituency, ambaye ni MP wa hapa, na leo nimewakaribisha hapa nyumbani kwangu hapa ili tukaweze kujuana kama young people ambao wako na agenda ya uongozi, na hata maybe it might not be mambo ya kuwa politically active ama kuwa elected, but you also want to be part and parcel for the leadership of this country. You all know that ya kwamba wakati mwingi the young people, they want change, but if they cannot go and seek for this leadership, we are not going anywhere. They are saying that monkey ni wale wale, msitu ni ule ule, eh? Ama wanasema there is a saying they always say so. So that's why nikasema nichukue nafasi ya kuleta vijana pamoja, kwa sababu najua kuna wale vijana ambao wanatamani kuwa viongozi, wanaambiwa ni viongozi wa kesho, na kesho yenyewe haifiki. Ndio tumesema tunataka tuanze kutembea pia na vijana wenzangu, ili ya kwamba pia wajitambue, wajue inawezekana. Kama niliweza, pia wao wanaweza. And that is why huwa nasema ya kwamba singekaa tu, lazima nikuje pia nipatie vijana wenzangu mwelekeo. Najua in life tuko na challenges mingi. Kuna wale ambao wanataka uongozi, but because of the finances, because of lack of finances, because of lack of strategy, they end up not getting there. Na wale ambao wanaenda pale ni watu wako na interest zao, they have no interest for the common wananchi. Ndio unaona ya kwamba tusiposhikana hatutaenda mbali. So kabla niongee, niko na timu yangu ya kutoka Trans Nzoia. Maybe timu ya Trans Nzoia, you can just, kama kuna wale wa Trans Nzoia, just raise up wale wa Trans Nzoia. Imetoka Kitale, wapi? I think so we'll come for the time of the introduction. Tutaongea, but after nimeshaongea yale ambayo nataka kuongea. Kuna wale wa kutoka Busia pamoja na mheshimiwa rafiki yangu ndugu hapa, tutakuja kuongea baadaye. Tuko na timu yangu ya Bungoma. Bungoma watu wapi? Bungoma tuko pale. Alafu tuko na timu ya Kakamega kwetu hapa. Kakamega Ken wako hapa, timu kubwa iko hapa. Basi. So all these are our teams na tunataka kutembea pamoja. So kabla ya haya, this is what I want to say. The reason why nimewaita hapa, number one, lazima tujitambue. Na mimi nataka nione the young leaders wakuwe pale pale katika bunge, wakuwe katika county assemblies, wakuwe waende, wakuwe hata wengine wakuwe governor, wengine wakuwe senator. Na hii siasa kunanga time ya kusema ati unangoja 2 years ama 1 year to the election ndio waanze kutafuta uungwaji mkono. But kando na hiyo, the main agenda ambayo tuko nayo hapa siku ya leo, nataka tujiulize, tuko na vyama tofauti tofauti nchi yetu ya Kenya, lakini ukijiuliza principles ya hizi vyama ni gani, wengi hawatakuambia, kwa sababu tuko na hizi vyama, Chama ikishapata ama election ikishaisha, kinavunjwa, kinaenda mbele, kinaenda kujiunga na chama kingine ambacho hata hakina ideology zao. Ukienda vile vyama kama kule Marekani, uende Amerika, tuko na Democrats, tuko na Republicans, na hizi vyama ziko na agenda ambayo inajulikana na wananchi. Kuna ile ambayo inasimamia mambo ya socialism, kuna ile inaongea mambo ya capitalism na mambo kama hayo. Lakini ukikuja hapa Kenya, vyama hazina mwelekeo. Chama is about kama kiosk. Mtu akishafungua chama anafunga, election inaenda ikienda pale. And that's why you find that there is no accountability. The accountability should start from the political parties that we have in Kenya. That they can be able to push even their leaders that are elected. Ukienda kama South Africa, kuna zile vyama kama EFF, Economic Freedom, na ukienda kuna ile ANC na DA na zingine. Na kila chama ina appoint mtu wao kwenda pale ku represent hiyo chama na agenda ya hiyo chama. And that is why now you realize wakipeleka inakuwa ni agenda ya chama ambayo inaenda pale. Lakini hapa kwetu hapa hakuna agenda ya chama. Chama ni wewe mwenyewe. Ndio unapata kwamba there is no consistency. Tunaona kama for example sisi wabunge wa hii chama fulani, chama A, tuliambia watu ya kwamba hii wakati tutafungua hii chama tutakuwa na agenda yetu itakuwa ni hii na hii na hii. Baada ya election, maybe hata mlipata wabunge 20, wabunge ngapi? Baada ya election, what have you done? Kuona ya kwamba yale ambayo mliambia wananchi kabla ya election mnafuatilia ama mfuatilii. Those are the issues ambazo tunataka tuanze kuona kama vijana. Ndio unaona saa hii tuko na vyama. Uliona jana tuko na chama kama ANC, all its members baada ya kuvunjwa wameambiwa register UDA. Wale wengine wanakuambia hivi, we cannot continue like that. Wale tuseme kama ODM wamekuja baada ya election, wamekuja wameenda wameungana na broad based whatever, wameungana pale, wamesahau na wanasikia Wakenya wanalia, wanakuja pia kuongea in public, but they cannot push those agendas in the house because they have the capacity, they have the agenda, and they have what it takes because they also sit in the House Business Committee. Ndio unaona tusipoangalia haya maneno kama young leaders, because ukienda the young leaders wanataka changes, but now ukiangalia zile changes ambazo wanataka changes, yes, wanataka changes, but are they ready to go for those changes, to go for those positions? Because it also starts with the leaders that you put there. Because if you have the systems that are not working, we must have the people who are able to work. But if we are lacking systems, we are lacking people who have the interest of the people, then we can't get it right. And remember, the young people, we have a long way to go. Sisi tuko na wale miaka mingi ya kwenda pale mbele. If we allow this country to go in the wrong direction, we are the same people who are going to suffer. Remember, the population is increasing, and we must have the strategies on how we can get job opportunities amongst our people. Na hiyo ndio agenda ambayo lazima tuanze kuangalia kama vijana. Tusione tuseme must go, must go. Sisi wenyewe tutajipanga namna gani in terms of taking over and taking charge of the position, si ndio? And that's why tumeanza hili vuguvugu letu hili. Ili vuguvugu hili sio vuguvugu la kusema huu ni mrengo ambayo inasponsiwa na ODM, UB, sijui nini. Hapana, it's about us, it's about the people, it's about people who have the young ideas of the young people. Na wakati unakuwa na young, unaangalia the vision, the way Kibaki had a vision.
of 2030? Who is now talking about the 2030? The vision that was there that by 2030 we need to have ABCD. Saa hii nani anaongelea the vision 2030? Because we have the leaders who have forgotten where we wanted to go. Waanze kuangalia kuona kwa hii vision 2030, saa hii we had planned to achieve ABC. What have we achieved as it is right now? But they cannot talk because the systems are failing. The people who are there, you come with their ideas, not good, and you believe in them, and you don't want to listen to the people. And that's why we must start this thing and make it bigger. Na hii yote inaweza kufanyika. Let's take an example. Unaangalia vyama imekuwa hapa saa hii, vyama zinataka kufanya election. As a party mnafanya election. Have you hold accountable of your leaders what they have achieved? Ama ni nyinyi tu kuja kufanya election, alafu then after that there is nothing. So, and we have a country to protect. And that is why we are here today. That as a young people, we should not just now be shouting, but we should go down there on ground tuongee na wamama. Mambo ya mtandao it has the influence to some percentage, but the real thing is to be on the ground, talk to our people, tuambie mwelekeo huu. And that is why nataka tuangalie. Najua people ambao wako hapa ni vijana wadogo ambao pia wako na ambition ya kuwa viongozi. Nataka tukiwa hapa siku ya leo, before ufike hapa ulikuwa na agenda. Maybe I was just talking, I'll talk about the story. I'm just trying to build a foundation as to why this is a call to the young people that is now the time for them also to come out and to go to seek for this leadership position. Ndio nimesema hii vuguvugu sio about chama, because chama hakina interest yako. Interest ni wewe mwenyewe, na tujipange pale mbele. Ndio mimi nataka tukianza kutembea, tukienda Kakamega, tukienda Busia, tukienda Bungoma, tukienda Trans Nzoia, we are not talking about the agenda of the party. We are talking about ama tunajifamiliarize mambo ya chama. Tunajifamiliarize kama sisi vijana. Tunataka my industry, like for example here in Kakamega, what are we having? And what do we want to have in Kakamega? That for the past like maybe 10 years or after, what are we? Something that apart from the sugar factories that were created by our forefather leaders who are there, what else that have we been able to create and bring in that we can say this is what has been brought that is now creating the new job opportunities amongst ourselves? Sindio? We are going to Busia, we ask them, what do we have apart from this one, maybe one or two things? What are we having that is an economic drive that we can say? Because when the economy is good, no one even will bother with these things called leadership. Everybody will be busy doing that. Why unapata in Karen, no one can hold there a meeting because everybody ana because amejipanga pale kwa maisha yake. But wanaenda pale Kibera, Mathare, penye pale watu wako pale. And we must also try to come up. And we cannot do these things, but it's a movement that will get up there. Na tuanze kujiuliza as a nation, what have we achieved that we can also boast apart from building roads, building schools? What are we having as a country that we can say guarantees our people for the next 20 years that jobs opportunities are there? And that is the conversation that we must have. Because every year we are having graduates on the job market. We are having graduates on the job market. What are we doing? Sending them outside there is not a solution. The solution is for us creating job opportunities amongst us. Ndio unaona sisi tunajaribu hapa chini, Kama ukiwa mbunge, najaribu mambo ya masomo kidogo, but there is a lot that needs to be done that is beyond us. It's now a collective responsibility for everyone so that we can see forward. Now, that is what I want us to have in your mind. Na hiyo ndio mentality. Lazima tukuwe na a different dynamics on how we cannot continue like Western Kenya. At when you are doing, at sasa wamekupatia hii position. And by the way, when they need also to ask ourselves a question. When this person is given, the CS, for example, the CS of sport, what have you brought in the region that we can also be proud as a community? We have been given as the health. What have you brought to us as a community? So it should not like, for example, we are celebrating just because he is our person, just because he's come from us. When he gets a position, it is for him and his cronies, and that is the end of everything. That is why now we are saying we must now start to look at. Si ati wakikuja wakichukua mtu mmoja, wawili, watatu, wameweka kwa cabinet, wanasema sasa wako katika na sisi. We cannot continue like that. Naelewa? So that is why we have come here today kujiuliza maswali kama the young people. Eh? Alafu kuna ile kitu ambayo na yenye mnafaa mjue. These political parties, they are very interesting. Wakikuja seme kama ODM inakuja pale, inaangalia who are the popular candidates, wanawadish the certificate. Now when they go, they forget about that. We must also have our own position. Na tunasema usipokuwa kwa hii position, kuja hapa. Unaona? And that is what we want to have. Kama tuseme sisi kama vijana, hii ndio ideology yetu ABCD. Lakini tukikuja mahali wanakuja political, they are very interesting. And that's why unapata like in Western tuko na ODM, tuko na Ford Kenya, tuko na DM, tuko na gani, wanaenda for those. And then after itakuwa kama biashara. So sisi tunataka tukuwe na a movement fulani, but hiyo it will talk by itself at the right time. So we must stop this idea and just because of this person amepatiwa kwa hii political party ati ako popular candidate, alafu anaenda pale anapatiwa. We cannot. That's why unapata like in Western Kenya hatuna a strong political party ama hatuna yani madoadoa, because that is what always happen. But we will change this narrative and talk as a community and move together as a community going forward. And apart from that, there's an issue that also I'm trying to ask myself. Hii mambo ya najua I'm trying to revolve around these parties because hii ni kitu iko kwa our mentality. Mambo ya chama, yaani hapa ndio nimekatalia, na unapata ya kwamba most of the young people wamepotea kwa sababu ya political parties have killed many ambitions of many young people. They have killed them very totally. Unafika mahali ground imekupenda, wanafika wanapatia mtu mwingine, inakudisorient, inafanya nini? That means because we don't have principles in our political parties. So that's why nimesema if we can come together as young people, we can support each other and move as a team. Na support na tunakuwa na ideologies moja ya kwamba we want to change our land and we speak one language, and that is what we want to have. Hiyo ni mambo ya mavyama tumeongea, kwa sababu I know at one given point you will need this thing na itakuja kukumess in one way or another. Na kwa siasa lazima ujue who is your, there is what we call the SWOT analysis.
In politics. And as a young people, you must understand this. You must know your strengths, ujue your weakness, ujue your threats and opportunities are there. So what are your, tusipokuwa na hii euphoria inakujanga hapa ya ODM for example, wanakuja wewe kwa sababu hauna pesa ama kwa chama fulani. Sasa lazima upigane. I remember wakati tulikuwa pale, we must start by bringing them down kwa level ground, ndio muende chini, ndio muende. Sasa kama nyinyi mko hapa, una network ya ODM, una network ya nini, solution is here. Na hii solution tunataka kuanza kuongea hapa, si ndio? Sio tu ODM, and other parties that are there. You must have an equal opportunity ya kuwa pale mbele. Ndio sasa tukienda pale, unajua, because mimi in the first place, like in 2017, niliona nikaangalia nikasema nikienda kwa political parties nitazimwa. So I decided to go as an independent candidate whereby I was determined ya kwamba lazima nifike katika ballot. Tunaelewana? Because number one, young people, we do not have money. And I knew that with independent candidate with my 10,000, I was sure nitaregister na nikuwe na symbol yangu na nifike katika ballot. Because again, the biggest challenge for the young people, number one, when you don't have principles. Ukiwa unataka kusimama kiti na hauna principle, utanunuliwa. Opponent anakuja kudanganye, anakupatia 100,000, alafu anakupaka uchafu, alafu wewe unapotea hivi. Tunaelewana? So what now you must have principles. Yaani unaangalia unasema kama ni kitu kiwili unatafuta power, unatafuta leadership ama unatafuta pesa. Na ukitafuta pesa kwa siasa utaenda mbali. Tunaelewana? Ukitafuta pesa kwa siasa utaenda mbali because you will fall victim of those people wenye wako na pesa. Then you will end up shaming your ambition. Then unakuwa useless. Watu wanaanza kusema, ah, huyu anatudanganyanga. And that's why you find like youth will start to instill ile confidence in the people. Wanasema unaanza kubaya. Huyu ni mtu wa mchezo. Hata vile kwa ballot. It's because number one, inafika mahali and in politics lazima u sacrifice. Like I remember for my story, nilikuwa na maybe nakuwa nafanya kazi napata 13K pale Sigalagala, nilipe rent, na hiyo out of the rent nikitoa hapo rent nikuje nichukue kama pesa ya yenye imebaki kidogo kama ya kuja kwa ground, because you need transport, movement and everything, na hata nitoe shilingi 200, 300 kwa matanga. What they want to achieve in life, because you want to live your life that is not yours. The moment you want to live the life that is not yours, you are always yani uko you are likely to fall, because kama wewe umekuwa unatoa maybe unataka kutoa chango shilingi 5,000 ama 3,000, na unajua huwezi kuwa consistent with that 3,000, then next utashindwa, utaibika kufanya nini, kwenda kwa matanga ama ile, because you must reach the people, because again it cannot be a miracle. You must reach to the people to know. Lazima mama akujue sura yako, ajue jina yako, na hiyo ina happen kama unaenda kwa ground, anakuona hivi kila siku anakumbuka. Unaelewa? So number one, lazima ujikubali kwamba mimi sina kitu, na ukiona ni aibu ya kupatiana pesa, tutakucheka tuko na shilingi 300 kwa mfuko. Sasa tupatiane kwa mkono hivi. Sema yenye niko nayo ni hii. So ndio tumesema lazima ukuwe na strategy, si ndio? Uandike leaflets, uandike karatasi, ufike kwa hizo institution, kama ni kuna ka college hapo, waambie bana, mimi nimesimama kura Peter Salasya for MP ama wewe for MCA this ward. Unaelewa?
So unawapatia so that these people can be able to remember you. Sometimes mtu unaenda pale unashindwa sasa huyu ni nani? Simjui. Sasa unaangalia huyu simpendi, lakini anajua hawa siwajui. So unapata like somebody ends up not voting for you, not just because ati hakupendi, yeah, because just doesn't know you. Unaelewa? So ndio tumesema number one, be strong. Usifall into temptation ya cheap money. Ati mtu anakuambia hii pesa fulani, alafu ukatae, alafu akuja kupake. Unafikiria amechukua hivi, amepiga mapicha, anakuweka, anasema unaona huyu mtoto huyu nitamwandika kazi, nimeshapatia yeye kazi mahali. And you see, politics is about narratives. Eh? Unaelewa? Narrative. And you must be very careful about narratives. Mtu akikutengenezea narrative, pindua hiyo narrative, work against that person. And that is the best thing. Sio? Kama wanasema huyu anakaa kwa culvert ya hivi. Na mimi naambia okay. Sasa hii itajiri kwa hiyo nyumba yake kubwa mnakaa kwa hiyo. Hapana. Si, oh, kuna lazima uchange, you must work with the narrative. So narrative are very dangerous in politics. You must have a narrative and also brand yourself. And then it also comes with the terms of public speaking is very important. Sindio? Public speaking is very important in public. It's okay? Number one, you must make sure that you don't take too long to speak because maybe uko kwa funeral. Take at most 4 minutes or even 3 minutes. Tuelewana? So that you don't become a bother. Sawa sawa? Seme mimi Peter Salasya jana wetu hapa. Na sasa niko serious. Kijana wewe, na lazima pia watu wajue unatoka wapi. People need, you know, people always associate. People like ku associate with huyu wetu. Kijana yule kutoka hapa Kisumu ndogo. Unaelewa? Sasa kama wewe ni wa ward hivi. Sio? Yeah, so they will always associate yourself with the village you come from. Just say like for example, Wamunyoro. You see, people they like Sugoi. Unaona? Eh? So those you must also introduce yourself well. Mimi naitwa hivi, kijana wetu kutoka hapa, natafuta hii kitu hivi, unaongea agenda mbili tatu, usiwalete, people don't like being lectured. Sawa? Eh? Tunaelewana? Don't lecture, yani ikuwe kama yani unajua siasa it should be like storytelling hii, kuna vile utaitengeneza ingie, because you might have good policies but also how to marinate them and get to the people also matters a lot. Sawa sawa. So kitu yenye unachungwa usinunuliwe, alafu time ya public speaking 3 minutes at most, 4 minutes at most, unless event ni yako yenye unajua umeshajua venye umepanga, kuna issue, ongea mambo mawili matatu and then maliza hivi, si ndio? And then also make sure like tukue kwa ground sasa saa hii wenye tuko hivi, si ndio? Saa hii tunabaki na muda mchache sana the election, si ndio? Maybe like 2 years, hata ikifika tu after 2 months, after 4 months from now tutakuwa tunasema chini ya mwaka, in the less than 2 years time, next year inakuwa mwaka ujao. Unaona ile narrative yenye inasema mwaka ujao, saa hii hata naacha mambo ya 2027, hata ile mwaka ujao 2027, alafu ina change mwezi wa 8 nitakuwa pale kwa ballot. Is it okay? So that means that the time is running. Time is running. Sawa. So mimi nataka saa hii mwanze kujifamiliarize kwa ground zenu. Ili tukikuja, ili nikitaka tu kwa mentor niwasaidie like kama tuwe na vuguvugu. And I don't want us to talk about the political parties. Political parties right now, hatuoni kusema tuko kwa chama, it won't help you right now. What is going to help you right now is to familiarize yourself on the ground. Watu wajue mimi naitwa hivi, huyu kijana anataka MCA. MCA orie, hivyo MP orie, senator Agola, vitu kama hizo. Gavana, si ndio?
Naona? So hiyo ndio ukishaanza kusikia hivyo, jua uko the right, lakini unapita tu na uone mtu ana yaani usimame hapo useme ujiintroduce, watakudharau, madharau nayo kwa siasa lazima ukubali. Eh? Mtu anakuambia wewe kijana, enda kaa chini kupiga kofi, enda kaa huko. Wewe kwa niongee, enda kaa huko. Umeharibika kichwa. Wewe umekuwa mwenda siku, wewe unajua MP uko na milioni ngapi? Eh? So number one, kuna ile kitu inaitwa pia mtu anakuambia at how much you have. Like for example, uko na 30 million. Ai, mtu akikuwa na hata mimi mwenyewe hata milioni moja, hata mimi alone, hata 100K, hata 1,000 yenyewe una hata kwa mfuko. Eh? Na mtu anakuambia 30 million, 40 million, uko na 40? Eh? MP ameweka 40 million. Eh? Sio? So, politics is not about money. It's about how you package yourself. Unaelewa? It's about how you package yourself and how you have your hakuna mtu ambaye atasupport mtu mwenye anajua anaanguka kura. Eh? Tunaelewana? Ati mtu tu akuwekee, ati muombe tu pesa tu atusaidie, utapiga simu na kublame wewe. Lakini wewe ingia tu kwa ground. Sukuma tu. Time itafika mtu anaangalia ground imeshasema auto, sasa utaambia watakuwa wanaanza kukupatia wale wa support, mwenye anakuambia atakupatia hapo printing material, ule anakuambia sijui nini. Kuna ile mentality ya kwamba chama itakusaidia. Let us remove those mentality. Sometimes party itakupatia ticket inakuambia hapo hivyo. Sasa it's about you and yourself. Tunaelewa? So but now wewe kama umejipanga ground na unasema hata ulikuwa unaamka pia, like for my case, kiatu sole nilikuwa nabadilisha in a month, sole imeshaisha. Tunaelewa? Because all the time niko kwa foot, natembea one one, bana hivi hivi, niko kwa pikipiki. Kama unajua uwezani na gari, ingia kwa pikipiki. Kama hauna pikipiki, ingia kwa mguu penye unaweza. Leo niko hii area ya kutembea tembea kidogo, eh? Si ndio? Lakini unajiweka kwa gari na unajua gari, na ukichukua hata pikipiki itakufikisha tu penye unaenda pale. Well for you, go. Kwani iko nini? Si ndio? Lakini unafikiria mahali unataka gari, maybe hauna fuel, next time anakuambia uhai, hauna vitu kama hizo, inakuwa also one of the challenges that are there. So those are the things ambazo nilikuwa nataka tuangalie. Tumeshika zo, nimeongea about kama umeamua wale wenye nataka MCA, for example, MCAs, tumejitokea juu MCA nataka kusimama MCA. MCA is a very good number and baba boy my youth, my youth, sio? So unaona venye tumesema wote sasa unajua, alafu remember also tuko na strategy ya mwisho, tuko na hiyo kujipopularize na kufikia watu the last minute, si ndio? So ujue hizo location zako, matanga ikiwa fika huko na mambo kama haya. So tumeongelea about hiyo mambo ya principle kuinstill the trust in the people ya kwamba itakuwa elect, itafika kwa ballot. So hiyo tumeongelea, alafu tumeongea mambo ya political parties, ya kwamba political parties zinakuwa za kutumia watu na kwenda. Now the way forward, tunataka tuanze kuwa na vuguvugu hili letu hili la young people. Tumekuwa na ile mambo ya Gen Z imefanya imefanya, na Gen Z peke yake, mimi sasa kama young leader lazima pia nifike mashinani niwasaidie jinsi ya kwenda sasa mkuwe elected, vitu kama hiyo. So tunataka tuanze movement, tutakuwa hapa Kakamega, tuende Bungoma, tuende Busia, tuongee na vijana na tuongee about mambo ya kuregister, IEBC ikianza turegister kura, wale ambao hawana ID tufanye ID, wa register ID, mambo kama haya, and then tuendelee mambo ikienda hivi. Otherwise, asanteni sana. Kabla sasa ni summarize, Tutaitisha hapa wale ambao wamekuja tujifamiliarize, alafu support each other. Hii ni movement ya kusupport each other. Tunaelewana? Ya, unaweza itisha kama for example kwa ward yako nataka tutajuana hapa. Sawa sawa. So wale ambao wanasimama kama MCA in a particular maybe constituency, mnaweza kuja pamoja, mnasapotiana, sema leo kuja msupport huku, mambo kama haya. Sawa sawa. Alafu mnakuwa mnatengeneza ka forum, mnatu invite siku nyingine, tunakuja tunapiga rally hapo kwenu, tunaendelea hivyo hivyo. Wale pia wanataka maybe pia MPs, tunaweza amua pia tunakuja pamoja, tunasema hii weekend twende mahali fulani, vitu kama hizo. So tutapiga ma road show, lakini pia apart from the road show tutaingia pia kule ndani ndani, ndio tuinvite tuongee na watu wetu na tukue hivi. But the most important thing this time round, the youth, young people in Western Kenya, we should not be taken for granted. We must have a strong position. Tuseme hatutaunga tu mtu mkono ati oh twende hivi. This time round, let us also as Western we must speak as one people. Tunaelewana? Tuna speak kama watu moja. Hakuna mambo ati oh sijui nini, ati oh ODM, sijui Ford Kenya, sijui nini. Tunaongea sasa saa hii kwa sababu ukiangalia for example, a very good example. Maana unaona mimi sijaenda State House for a very long time. Ama sijaenda anyway, sijaenda. Ni kwa sababu niliangalia nikaona mnaenda huko lakini hakuna kitu na happen. Unaona? Eh? Na for example tuseme kama hapa Kakamega tuko na hii kiwanja yetu ya airstrip yetu ya airport ya Kakamega hii. Tangu ilini walitengeneza vibaya. Eh? Imeharibika 6 months na ilifunguliwa na rais. Imefanya nini? Ilifungwa. Hata tuko na wagonjwa hapa wanasema tu airport ni matajiri. Tuko na mgonjwa hapa anataka afike Nairobi afanyiwe surgery. And hawezi enda na gari, anataka aende mpaka Kisumu ndio aende Nairobi. Na hapo ilikuwa tu automatic hapo Kakamega. Na ilikuwa inasaidia economy yetu ya Kakamega. Mnaenda State House kuambiana tu mtafute contractor na kuja afanye maneno. We cannot do that. Alafu mnatuambia ati wako katika serikali wanaenda State House kutafuta maendeleo. Mabarabara hizi zote zimekwama zote. Unaona? Lakini kama tunasema tukuwe na wale viongozi, tunasema sisi na tunatoa pesa kama viongozi, hatutaenda kama hivi mwelekeo huu. Angalia hizo barabara hizo zilianzishwa 2022 zote zilikwama. Eh? There is nothing that is happening. Na sasa sisi bado tunasema ati viongozi wetu wanaenda State House kutafuta maendeleo. So those are the things. Lakini kama tuko na watu ambao tunasema rais, kabla utetee hii, sisi hatuko pale, ututengenezee barabara mambo mawili, aidha utengenezee barabara ama uwache sisi, and that is the position tunaweza kuwa nayo. Lakini sasa hii yenye tutakuwa nayo hii, they cannot take our leaders serious. They take them for granted. Tunaelewana? Eh? Wanajua tu hawa watu wamekuja hapa wachukue kwa pesa kidogo, maybe 200,000, 100,000, haya hiyo mafuta, endeni nyumbani. Then tena mngoje tena another meeting, tena muitwe. You know, we cannot continue like that. Eh? Si ndio? Sasa kama sisi vijana tusipoongea, nani atatuongelesha? Si hakuna. So alafu siasa usiwahi tegemea mtu ati umewekelea mtu ati ndio jackpot yako. Ni wewe. Sawa. Ile pia kwenye tu umehasilia nayo 1,000 hiyo. Pangia kwa 1,000, sema niko na matanga ngapi? Tatu, maybe for example. Ama kanisa mbili nitaenda. Toa 300 300 300 300. Ah, funga. Tena panga siku nyingine. Unaelewa? Na hiyo tu unaenda tu unaenda tu unaenda, lakini sasa tunataka mtu amekudanganya hapa ati atakwambia hapana. Sawa.
So I think it has been a very interactive session. Tutakuwa leo hapa, tutakuwa na suggestion hapa, watu tutakuwa na kuongea kama wale wa Trans Nzoia, jinsi tunataka huko Trans Nzoia tuingie kama and hii movement ni ya people with young ideas, with youthful ideas. Because sioni hapa Western tukienda mahali with the kind of mentality ambayo tuko nayo na tunazaa, tuko na nini, so tusipo change hii narrative, basi tuta after 20 years ile poverty itakuwa hii Western Kenya itakuwa kubwa, na unajua, so lazima tuangalie tuone how can we come together as young people, tuongee, tukuwe na manifesto what we want for our people. For example, niulize, sio uongozi, niulize like tuko na prime minister, sio? Tuko na speaker, tuko na nani, tumekuwa na CS wa health, tuko na Oparanya. Hata juzi alitaka kuja kuleta ati
You guys,
hiyo Hiyo tutaongea, si ndio?
I'm tired.
So let us be united. Alafu tu form venye tumekuja hapa. Elvis ako wapi? So tutaform, tutaandika, so what we do, number, si ndio? Tutaform ile WhatsApp group yetu, tutakuwa tuna discuss, make sure kuna details za watu wote, the numbers tutaweka kwa hii. Sasa ni watu serious, watu wamekuja ni watu serious, hao sasa ni watu serious. So hao ni watu serious, it's okay. Sawa. So hawa ni watu serious. So tutakuwa kwa group moja, utakuwa unatengeneza, unatuambia siku fulani, mheshimiwa, mobilize our team, let us come to our people. Hata kwa tunakuja ku attack those who are there. Sawa sawa. Tumesema tunaenda ku attack mtu agenda. So and I want also to tell our leaders that tukikuja hata kwa area yako usifikirie tumekuja ku attack wewe, tafadhali. Unajua siasa watu wanataka kuona ideas gani ambazo uko nazo, si ndio? So let us, as much as you have, opponent lazima mgonge. Sasa kwa sababu pia mimi niko pale, unaongea venye unataka kuchange lifestyle ya wale watu, si ndio? Yeah, so that ndio tusilete like tumeleta vita kwa area ya kiongozi mwingine na bara haijafika kwa election. Lakini sasa unaongea agenda hii, barabara ya pale, ile ingine, hii mambo ya wamama kuweka pamoja, vitu kama hizo, we share those things and watu wataanza kuwa, oh, okay, that is what we want to do. Tumeelewana? And then mambo ya national pia tutaongea ikienda hivyo. I think that is what I can say. So nataka nichukue hii nafasi nilete ndugu yangu akuja ajiintroduce for 1 minute. 1 minute akuja ajiintroduce. Rafiki yangu sana.
Watu wa Mulembe Nation, hamjambo wote. Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Dr. Sylvester Anami. Mimi kwa majina naitwa Dr. Sylvester Anami. Nimekuja hapa kujiunga na ndugu yangu huyu kwa sababu I agree with the ideas that he's having. Mi mwenyewe natoka Ikolomani na Ikolomani iko Kakamega. Mimi 2027 sikia akisema mambo mengi sana ambayo haifanyiki vizuri hapa Kakamega. Kwa hivyo nitasimama na nyinyi ili munifanye nikuwe gavana wa Kakamega County.
Tu introduction, maybe nitapata wakati mwingine ya kuweza kushare na nyinyi mambo mengi. Thank you very much.
So Mheshimiwa wa kwanza, huyu Mheshimiwa Joe.
Ina slide. Alafu ina slide.
Uko wapi?
Sisi live. Acha niende alafu niende.
Asante sana.